Bonsoir Kumuzi Foot, bonsoir Moba Star TV. Tunapatikana kwenye uwanja wa Mlolwa, tunapatikana hapa kwa sasa na coach KATABWA, ni coach wa Visco. Kesho kuna mechi kali kabisa ambayo mtakuwa mnaitazama kama mnapatikana Moba, na kama mpatikana Moba mjue tu habari kwamba kesho Visco watachuana na timu la Bana Romani. Hivyo basi tumepata fursa ya kumuuliza coach KATABWA maneno mawili matatu ili azungumze. Na kusalimu coach KATABWA.
Nashukuru journaliste.
Tunaikuta kwenye entraînement leo na vijana wenu wa Visco, mnawapangaje kwa sababu ya mechi ya kesho dhidi ya timu la AS Romain?
Ndio tuko kwa mazoezi, ni journée ya mwisho ya mazoezi kwa kupréparer match kesho na Romain. Équipe ya Visco iko mzuri kidogo, acha sema iko mzuri sana parce que depuis tulianza ma match équipe yetu iko chini sana, mais ndio tuko najiforcer hapa, tuangalie ko kesho jinsi tunaweza kugagner, tunapiga morale wa petit.
Alors coach, mko wazoefu sana, record ya Visco mara nyingi inawaka timu inajulikana na watu wote kama Visco inapigaka sana Romain des années en année, mais année passée, 2 ans passés kulikuwa un peu changement ma score. Comment est-ce que mnaweza kuexpliquer en généralité match ya kesho, ni ma point fort gani yenye mnagundua kwa équipe ya Visco yenye mnaweza kuexploiter kesho?
Ndio équipe ya Visco iko mzuri, sauf que ni morale ndio hakuna. Tumekuwa morale kama équipe ingeendelea sana. Tunajua kama équipe ya Visco ukiangalia na performance ya Romain, équipe ya Visco iko yulu na ndio itatumika nguvu sana parce que tunaona Romain médiane iko chini, sie médiane yetu itaipanga mzuri hivi tuganye kwa na sie premier match juu depuis championnat kuanza tu ya gagner.
Unaweza lancer message gani ya mwisho surtout kwa amoureux wote wa football local, na objectif ya Visco ni nini mwa hii championnat?
Mashabiki ikuye tuangalie kwa match kesho, tuwafurahishe kwa sisi bakuye basikuwe déçus juu ya match yote ilishapita. Tutabafurahisha kesho na hii match yote inabaki aine tutawina, tupande kwa sisi katika mapwe.
Courage coach na bonne chance.
Asante, tunashukuru.